Leo hii kumekuwa na sintofahamu juu ya mustakabali wa Chama ndani ya kikosi cha Simba baada ya kundi la pili la wachezaji kuondoka kuelekea Uturuki kuungana na wenzao kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya pre-season, huku Mzambia huyo akiendelea kusalia hapa nchini. Lakini kwa sasa Simba wameshatoa taarifa kwa umma wakisema kwamba Chama ataungana na wenzao Julai 21 na ataondoka na Fabrice Ngoma. Mchambuzi wa soka ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, Edo Kumwembe, amemchana Chama na kumwambia kwamba Simba ni kubwa kuliko yeye, na AMBANGILE amepigilia msumari kutokana na nukuu ya Edo Kumwembe. Edo Kumwembe ameandika, tuna mikataba na bado tunahangaika. Swala la Chama limeniacha hoi. Mkataba ni kama vile haina maana Bongo. Hau tumeambiwa Chama ataenda Uturuki, safi. Amesaini mkataba mpya? Hapana, kumbe alikuwa na mkataba. Alitaka kuboreshewa maslahi yake. Walikuwa na makubaliano ya mdomo au katika vipengele vya mkataba. Kama kuna kiongozi mmoja alikuwa kando anavuta fegi, akamwambia kwa mdomo, mwisho wa msimu tutakuboreshea maslahi. Haya maneno yapo katika mkataba, kama hayapo hayatambuliki. Kwa akili yake nzuri alikubalije kwa maneno jambo hili? Kwa nini lisiwe katika mkataba na kwa kiasi gani? Tunasumbua mashabiki na wanachama wakati dunia ya leo kila kitu inabidi kiwe wazi. Wakati mwingine mchezaji anajiona muhimu na anaichukia timu kama mateka. Kila hitaji lake kwa nini lisiwe kwa mujibu wa mkataba? Nataka niwe upande wa viongozi wa klabu. Sidhani kama walikuwa na wehu wa kutoboresha maslahi yake. Kama ni kweli kulikuwa na vipengele hivi, hasa kwa kuzingatia umuhimu wake, kwa nini mashabiki wabaki gizani, wanatazama nyota nyota wakati mikataba ipo? Sijui nimeeleweka. Hii ni nukuu ya Edo Kumwembe, lakini AMBANGILE akapigilia msumari wa moto kwa kusema, kaka legend, uliwahi kunifundisha kijana wako ukaniambia mdogo wangu George, huu mpira wa Bongo usitake kutafsiri kama Ulaya ulipozoea huko, utapasua kichwa tu. Hii ni nukuu ya George AMBANGILE akijibu nukuu ya Edo Kumwembe mara baada ya kutoa mtazamo wake mara baada ya leo hii kuibuka sintofahamu juu ya mustakabali wa Chama ndani ya kikosi cha Simba, ikiwa inasemekana kwamba Chama ataondoka ndani ya kikosi cha Simba na atajiunga ndani ya kikosi cha Yanga na atavaa jezi namba 6, jezi ambayo inapigiwa promo na afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, huku akiwa amesalia na mkataba wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Simba.